Dini ilivyokuja Afrika, mimi nikwambie, dini kilikuwa ni kitu cha wazungu kutafuta pa kujificha wanapochukua wanavyotaka, wanapofanya wanavyotaka. Dini iliyoletwa Afrika si mkombozi. Tafsiri ya Biblia iliyoletwa Afrika si mkombozi. Tafsiri ya Biblia yenyewe ni mkombozi, uelewe vizuri. Biblia yenyewe ukisoma bila mtu kukufafanuliwa, hujawahi kuingia kanisani. Biblia ukisoma au aisome Muislamu, Biblia yenyewe ukisoma kama hujawahi kuingia kanisani kufafanuliwa mambo kadha wa kadha, yenyewe inaweza kukukomboa, inaweza kukuhekimisha na inaweza kukuacha uishi mahali popote salama, kwa ufanisi, kwa mafanikio, kwa ustawi. Kwa sababu tafsiri ya utakatifu nayokuambia hapa, nataka kuambia hapa, ambayo utafahamu na tutasoma maandiko utajua ya kwamba utakatifu ni kitu unachoweza kukihubiri popote na kwa mtu yoyote, akakuelewa, akakupenda, akakuheshimu. Kasoro mazagazaga na mavi na utaira wa wazungu waliohubiria, ndicho ambacho kinategemea uwakute wajinga kama wewe ndo wakusikilize. Narudia tena, Biblia ukiisoma mwenyewe haujafafanuliwa na mtu yoyote, yaani kinachopelekea Biblia usiielewe, isikusaidie. Saa ile unaposoma unayo tafsiri tayari kichwani. Yaani unasoma ili yatendeke yale ambayo tayari unayo kichwani. Ndio maana haikusaidii. Narudia tena, Biblia haikusaidii kwa sababu saa ile unaposoma unayo tafsiri ambayo ungetaka Biblia ipite kule, iseme yale, ihalalishe yale, irahisishe yale, lakini ungetaka tu uisome vile vile ilivyoelekeza. Kuna maandiko nitasoma mengine leo hapa, nitasoma na utaelewa kabisa, yani utaona kabisa tangu zamani ungeyasoma hivyo hivyo yangekuwa yamekusaidia na kukuvusha kwa mengi sana. Lakini kwa kuwa uliyasoma kiroho, uliyasoma katika kile walichokuambia kiroho, ndio maana yamekuacha hapo ulipo. Nirudi kidogo hapa nielekeze vizuri hapa uelewe. Utakatifu kabisa kabisa ni kitu ambacho unaweza ukaishi nacho popote na ukafiti. Utakatifu kabisa kabisa unaweza ukaishi nao kwa Waislamu kabisa na wakakupenda sana, wakakuelewa sana. Utakatifu kabisa. Vingine tumeletewa ni ugomvi. Mimi nikwambie, utakatifu kabisa kabisa hautegemei utaje jina la Yesu au jina la Mungu. Kwa sababu kutaja jina, anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ama jina la Yesu. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyafanyi niwaagizayo? Jina la Yesu sio lile jina. Kutaja jina la Yesu ni maisha ya Yesu. Na ukiishi maisha ya Yesu, hata usipotaja jina la Yesu, Watu watamheshimu. Waislamu wale wale wanaojua ni wakorofi watamheshimu sana huyo Yesu wako na hizo ibada zako. Ngoja niwaambie, na unanifuatilia kwenye mtandao, jua hata mimi ningekuwa Muislamu, kusikia kiumbe unataja Yesu, ningekupiga makofi au ningekupiga bomu. Mnisikilize, na unayenifuatia kwenye mtandao. Sasa mko wangapi na TV ya engineer? Namsumbua, nadhani tununue tu nyaya mwanangu, sababu sasa modification zako zinakuwa zimeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie kama inaweza kawaka, kama sivyo sui, au kama kimekufa hicho, sababu sasa acha mnawasha kina. Bwana asifiwe. Sasa jua mtafanyaje walau TV ile ingekuwa inaonekana ili niwe naona hapa. Nasema hivi, kama mimi ningekuwa Muislamu, mimi hapa nataka muelewe kwa nini Waislamu, wapo Waislamu ambao na wenyewe wamevurugwa na wazungu, wanajua Ukristo ni uadui na Uislamu. Wapo waliovurugwa, ila wengi nikwambie hawajavurugwa. Leo ujue, leo ujue, leo ujue, wapo Waislamu wengi hawajavurugwa. Hata mimi ningekuwa Muislamu kabisa kabisa, ukisema Yesu ningekupiga bomu, ningekuita kafiri. Haleluya! Kwa sababu Waislamu wanachokipiga bomu kiita Yesu, wanapiga bomu propaganda ya kishetani kwa jina la Yesu. Wanachokipiga bomu unapoita Yesu, ukienda kwenye nchi za Kiislamu, ukienda kwenye nchi za ukiita Yesu, Mungu, Yesu, Yesu, wanachokipiga bomu, wanachokitesa pale ni propaganda ya nchi za magharibi iliyo ndani ya jina la Yesu. Kwa sababu Yesu, kinachoitwa Yesu, tunachoita tuko ndani ya Yesu, manake kilivyo katika uhalisia, tuko ndani ya uhuru usio na mipaka, usiojali ubinadamu na usiojali maadili. Ndo kinachoitwa Yesu, ndo kinachoitwa nini? Yaani kinacho narudia tena iruga, mimi ningekuwa Muislamu kabisa kabisa, ningekuwa Muislamu. Nitakwambia kwa nini sio Muislamu. Siwezi kuwa Muislamu, ila sina ugomvi na Muislamu, sina ugomvi hata kidogo na Muislamu, ila mimi ingetokea nimekuwa Muislamu, ila naishi ningekuja kukutana na mtu anaweza akahubiri Yesu, akahubiri wokovu, akahubiri Mungu sawa sawa, ningeokoka. Ila kwa nyie wengi, takataka nyingi nazoziona humu duniani, mimi ningekuwa Muislamu, usingeweza kamwe kuja kunihubiria niokoke. Zaidi ningekupiga mabomu. Naparudia sana hapa upaelewe, kwa sababu kinachoitwa Yesu, kinachoitwa Yesu ambacho wa magharibi wamekileta, sio Yesu mwenyewe, sio maana ya Yesu mwenyewe, ni propaganda moja ya uhuru usio na mipaka, usiojali maadili, uhuru wenye ukatili, ndo kinachoitwa Yesu. Ndo alicholeta wa magharibi, propaganda wameleta Yesu, wamemfunika kwenye uhuru. Ndio maana unakuta kipande kikubwa cha wanaovaa kimalaya na kikahaba Wanaita Yesu, lakini wako huru ndani ya Yesu. Yesu huangalia moyo, lakini moyo ambao kabisa unamaanisha sio ule unaodunda ndani. Moyo ni jitihada za kufanikisha jambo jema kwenye mazingira ambayo inaonekana isingaliwezekana. Wewe kuendelea kutaka lile jambo lifanikiwe, ule ndio moyo. Lakini leo wametuambia kuangalia moyo, kuangalia moyo ni ile ni Mungu anauangalia ule unaodunda. Propaganda ya watu wa magharibi kwa kusudi la kuharibu. Ndio maana nchi za Kiarabu kwa kipande kikubwa zimefanikiwa sana, kila kitu zimefanikiwa sana, kwa sababu hazikufuata propaganda ambayo kipande kikubwa hiyo propaganda ilikuja ndani ya kitu kinachoitwa jina la Yesu. Lakini unisikize sawa sawa, unisikize sawa sawa. Yesu mwenyewe sio zile herufi nne, sio ile YESU. Yesu mwenyewe ni maisha ambayo unaweza ukaishi popote na kila mtu akapata faida kwa sababu ya kuweko kwako. Kila mtu akaona tija ya kuwepo kwako, akaona maana ya kuwepo kwako. Yesu anasema mimi si binadamu, mimi ni formula, mimi ni njia, mimi ni utaratibu wa watu kumwona Mungu, wa watu kuwa na akili, kuwa na uwezo wa kufanya mambo kama Mungu anavyofanya. Nimekuambia hivi, utakatifu kabisa kabisa, utakatifu kabisa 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 ukiwa nao ni kitu unachoweza kukiongea kwa mtu wa aina yoyote, kwa sababu utakatifu kabisa ni mambo kwenda sawa, mambo kuyafanya ilivyotakiwa, ni kufanya mambo ilivyotakiwa, ndio utakatifu. Utakatifu sio kunyamaza. Utakatifu sio kukaa kimya. Utakatifu na hekima ni neno moja. Utakatifu, hekima, haki ni neno moja. Ni mambo kwenda sawa. Baba zetu walipokuwa watakatifu ni watu ambao kila walipofika faida ya uwepo wao ilionekana. Hata ninaposema tunakuwa viongozi tukiwa watakatifu, hatui viongozi kwa sababu tunautaka uongozi. Tunakuwa viongozi kwa sababu tuna tija inayotakiwa kwa watu wanaotaka kutuweka mbele. Utakatifu uliopo sasa ni wa kijinga sana, wa kijinga sana sana sana. Yaani ile hali ya kila mtu kwenye dini yake na wajinga wenzie anajijua ni mtakatifu. Nje, hata nyie hapa, hata nyie hapa, hata nyie hapa, nje na dini hii, kipande kikubwa cha watu hawaoni maana ya kusali kwako, wanakuona ni mzigo. Yaani ni mijinga. Utakatifu waliotuletea wazungu ni mijinga mijinga iliyokusanyana vikundi vikundi. Mijinga hiyo yenyewe kwa yenyewe inajiona sisi ni bora, lakini ubora wa ujinga wao hauvuki nje ya mkusanyiko wao na ujinga wao. Na wanakuta mijinga mingine ina vitambaa kichwani, sisi ni bora. Mijinga mingine inavaa majoo kama hii hapa, sisi ni bora. Mijinga mingine inasali Jumamosi, sisi ni bora. Mijinga mingine inasali Alhamisi, sisi ni bora. Mijinga mingine inavaa misketi yenye marinda, sisi ni bora. Mijinga mitupu. Utakatifu haikuwa kakitu ka wewe kukaa nako, umekutana na mipungwani mienzio, mnasema sisi ni bora. Utakatifu ilikuwa ni bidhaa ambayo ukiingia nayo soko lolote, palipo na watu wa aina yoyote, vyote vilivyoko pale vinashuka soko. Kinachoinuka pale inakuwa ni ile bidhaa uliyoingia nayo pale. Nitasoma hapa na utafahamu.
Nitasoma hapa na utafahamu. Baba zetu waliokuwa watakatifu popote walipokwenda, bila kujalisha dini walizofikia, makabila waliofikia, hata kwenye maeneo ambayo walikuwa na uadui, bado walipofika pale, alimadamu wamepewa kuishi pale kwa muda fulani, wale watu walisahau kwamba tuna uadui wowote na watu hawa. Yaani yule mtu aliwafaa. Baba zetu waliokuwa watakatifu, kila walipokwenda kwenye jamii yoyote walifiti, walizalisha, walikuwa sababu ya faida, ya tija. Sisi utakatifu umebaki kwenye aina ya nguo tunazovaa, aina ya makanisa tunayosali, namna zetu za kusali ndo zinazotambulisha ni watakatifu. Jinga mtupu, upumbavu mtupu. Ndio maana nimewaambia na nitaendelea kuambia. Nimesema mwanzoni na narudia tena ili mtu asikadhani na kwa sijielewe siongee. Mimi ningekuwa Muislamu, Muislamu kabisa. Mkristo utakaye kuja ni aina ya nyie. Yaani nisiongee wale wengine kule, nisiongee wale wengine. Uje Mkristo aina ya wewe, aina ya nyie mlioko, acha na wakule wale tufanye ni watakatifu sana. Aina ya nyie, ukija ukatamka tu Yesu, nimeshakupiga bomu. Fahamuni sana. Mtume Muhammad alikuwa Mungu mwenyewe, Mungu nayemjua Mungu ndiye aliyemtokea Mtume Muhammad, ndiye aliyemleta Mtume Muhammad ili alete changamoto kwa jamii nyingine. Kwa sababu bila Waislamu, nawahakikishia, bila Waislamu duniani, hususan wa Afrika, mungekuwa mnatembea uchi kabisa, uchi kabisa, uchi kabisa. Kwa sababu wenzenu kule propaganda hiyo ya kutembea uchi wanaendelea kuitengeneza kule. Usidhani wazungu wanapenda kutembea uchi. Wakati mwingine vingine ni propaganda ili nyani mudake, ili nyani wao mudake. Lakini na wao kwa kadri wanavyovifanya fanya na wao hawaoni tatizo. Bila Uislamu leo najua Mikristo, itakuwa imevurugika sana. Mikristo sembuse yule Kimaro aliongea tu kidogo akasema Waislamu ni waaminifu, ikavurugika. Uzuri Kimaro wana la kumfanya kama walimfanya kwa hilo, wana la kumfanya. Mimi hamna la kunifanya. Ndio maana Kimaro nilimshauri nikasema, ndugu, ungetafuta mahali palipo na uhuru wa kuabudu. Huwezi kuwa unaabudu kwa Mikristo. Mikristo inaweza ikavurugika sana hapa. Jioni kwenye mahubiri itakuwa imevurugika sana. Narudia tena uweze kuelewa. Ni Mungu aliyemleta Mtume Muhammad ili aweze kuleta mchepuo ambao walau hii mijinga mijinga itakapotaka ichepuke sana iseme basi ona hata Ukristo ulikuwaga kama vile, Ukristo ulikuwaga kama vile, ulikuwa kama vile. Huku tunakokwenda sio. Kwa sababu nikwambie wazi kabisa, Ukristo sio dini ya Mwafrika. Ukristo sio dini ya Mwafrika. Ukristo ni dini ya mzungu. Ukristo sio dini ya Mwafrika.
Ni dini ya mzungu ambayo huitumia dini hiyo kwa kipande kikubwa kama propaganda. Ukristo ni dini ya mzungu ambayo mwanzoni ilikuwa dini ya Mungu, kwa sababu dini iliyo safi ambayo imo kwenye Biblia ni kuwasaidia wenye uhitaji na kujilinda na dunia pasipo na nini? Mawa. Hiyo ndio dini ya Mungu. Lakini dini ya wazungu ni kuangalia moyo. Huku nje fanya chochote, Mungu anaangalia nini? Na moyo anaoangalia ni ule unaodunda. Ili ukisoma kwenye Biblia, moyo ambayo Mungu aliuangalia kwa watu ambao sema naangalia moyo kwa Daudi, aliangalia jitihada za kufanikisha mambo ambayo yanaonekana kwa sura ya nje. Nirudi hapa mwelewe vizuri. Ni Mungu aliyeleta Uislamu. Ni Mungu aliyemtuma Mtume Muhammad ili aepushe walao kizazi fulani, kwa sababu ikawa jina la Yesu na Ukristo alioleta Yesu waliowacha akina Petro ukawa umechakachuliwa kabisa. Kinachohubiriwa ni manyang'au, kinachohubiriwa ni ushetani, kinachosambazwa ni ushetani. Mungu akaamua alete mtu mwenye mamlaka kubwa, mwenye ushawishi mkubwa, ili ajaribu kuingia tofauti na hali iliyopo karibu kwa kila kitu, ila outlet yake anakwenda kutokea ni kwenye utakatifu na Ukristo ulivyokuaga, ulivyolengwa. Kwa sababu utakatifu na Ukristo ilikuwa ni kufanikisha mambo bila kuharibu mambo ya mtu mwingine asiye na hatia. Ukienda kwenye nchi za Waislamu, kwa kipande kikubwa ni waaminifu na hawapendi dhuluma, hawapendi kukudhulumu, hawapendi wadhulumu. Ukiwadhulumu hapo wanajilipua na mabomu. Hawapendi wadhulumu, hawapendi wakudhulumu. Robert yuko Dubai kule, ananiambia kipande kikubwa watu wao karibu kila mwezi wanapewa 5,000 hela ya kwao. Yani kila unaona ni nchi ambazo utajiri unaopatikana wanaugawa kwa watu wao. Sio Ukristo. Sio Ukristo huu ulioletwa na wazungu. Huu Ukristo vyote wanavyopata aliyepata vya kwake na watoto wake na familia yake. Ndio maana nchi zetu zina uhitaji zikiwa zimekalia kila kitu. Kwa sababu moja kitu kilichotumika kusambaza ukatili Afrika ni Ukristo, na ambacho kipande kikubwa wazungu wanajificha huko nyuma. Utaona, nitasoma maandiko hapa, utaona wanavyotuambia vya mwilini, ya mwilini tusishughulike nayo ya mwilini. Utaona nikisoma andiko vile vile lilivyoandikwa, kama yale tunayoyaacha ni ya mwilini. Utaona yale tunayoyaacha, yale ambayo alishatafsiria kwamba haya ni ya mwilini, haya ni ya mwilini. Nitasoma maandiko kama yalivyo, utaona kama Biblia ilivyoandika yale kweli ni ya mwilini. Utaona vingi walivyotuambia vya mwilini ndio vya rohoni. Yesu asifiwe.
Ukristo kabisa kabisa ni kitu kilicho na mafundisho na urahisi mwingi sana wa watu kupiga hatua, kufanikiwa, kustawi, kuwa wema. Ni kitu kilicho na njia rahisi sana, nyepesi sana, lakini kiliharibiwa sana, kiliharibiwa sana kiasi anayeweza kuhubiri Ukristo kabisa kabisa lazima aitwe ni mpinga Kristo. Anayeweza kuhubiri Ukristo lazima aitwe ni mpinga Kristo. Yesu asifiwe. Kinachohubiriwa, kinachoitwa Ukristo sio Ukristo, ni manyang'au, ni mashetani. Nianze kwa kusoma andiko linaloongelea ukisoma Biblia peke yako, ukisoma Biblia na kufanya nini? Tuanzie Timotheo. Timotheo 3 mstari wa 15.
Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 15.
Nasemaje?
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
ambayo
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Unaona kinachoweza kukamilisha andiko, kinachoweza kukamilisha wewe ni nini? Andiko linalo uwezo wa kufanyaje? Wa kukamilisha. Ila wewe na manyang'ao walichokuletea, wamekuletea neno, wamelipa uzito kwamba andiko huua, neno au roho huuisha. Wewe unacho kizito. Swali ninalo kuhoji, umekamilika? Swali ninalo kuhoji, maandiko haya yenyewe mepesi kabisa, mepesi ya kimwili. Haya maandiko yenyewe ya kimwili haya. Hajasema umeyajua maandiko ukayatafsiri kiroho, ukayatafsiri katika ulimwengu wa roho, ukayatafsiri kwa uwezo wa Mungu. Umeyajua tu maandiko, umeyajua. Umeyajua yenyewe yanao uwezo wa kukukamilisha. Lakini sisi hatushiki maandiko tu, kwa sababu andiko huwa roho huisha. Sisi tunashika neno na neno lenyewe hatulijui, kwa sababu neno maana yake neno ni taarifa sahihi ulizozisikia ukatenda kama zilivyoelekeza, zikazaa kama ulivyoelekezwa, ndo linaundwa kuwa neno. Neno sio msisitizo uliousikia, sio kutoa macho kwa lihubiri lililoshiba sadaka, haliwi neno. Neno ni kusikia taarifa zilizotakiwa usikie, na ikiwa zilikuwa sahihi ukaenda kufanya kama zilivyokuelekeza, ukafanya kama zilivyokuelekeza. Na kwa kuwa lilikuwa neno, zilikuwa taarifa sahihi, zikazaa mafanikio, tija, faida fulani.
Ndo linaitwa neno la Mungu liliniambia kufanya haya. Sababu neno, Biblia inasema kwamba halitamrudia bure. Kama mvua inyeshavyo na kunyesha nchi, hatimaye nchi ikachipua na kuzaa, ndivyo litakavyofanya neno la Mungu. Yaani ili liwe neno lazima ziwe taarifa sahihi. Na hizo taarifa sahihi mara nyingi anaweza akazitoa kwa mtu ambaye taarifa zenyewe anayezitoa zimemsaidia.